Mama sita shinyorita, ukituma picha wanimaliza. Niko job na saka kitita, ila one day baby itafika. Miaka imezidi na saka mapeni, na saka mapeni unaambaricha. Bila pesa naona dhiki kwa marafiki dan wanafiki me say one day baby promise me you never go. Yeah man, it's a boy Moddy B.
Naam, karibu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show. Leo ni siku nyingine na tupo maeneo ya Highway Cafe. Ni kefu fulani amazing inapatikana maeneo ya Mombasa, especially ujamaa hapa. Tupo karibu na Inuka Police Station. Alafu kuna mavitu hodari hodari kama mezani tupo na sharubati hapo Passion na ni kwa bei nafuu, ukija unapiga unakata kiu alafu story inakuwa nywee. Niite Profesa Siwa aka Bwana Kaisha, ndo yule yule mwenye mabibi tisa, lakini wote wana mabwana zao. Na leo ndani ya nyumba tupo naye MODDY BEE MIZIZI na tutakuwa tunapiga story mbili tatu, na usisahau hii ni The City Show. Naam, bosi wangu, karibu.
Yeah, MODDY BEE MIZIZI hapa ndani ya nyumba kama kawa, si unajua.
Naam, sasa sisi tulikuwa tunataka kionjo pale, yule ambaye anatizama The City Show pale awe anatizama ana ile hope. Sasa tunataka kionjo cha kazi kidogo ili tuende safari na baraka.
Ndio, ndio. Mama sita shinyorita, ukituma picha wanimaliza. Niko job na saka kitita, ila one day baby itafika. Miaka imezidi na saka mapeni, na saka mapeni unaambaricha. Bila pesa naona dhiki kwa marafiki dan wanafiki me say one day baby promise me you never go. Yeah man, it's a boy MODDY BEE MIZIZI.
Huyo ni MODDY BEE MIZIZI. My juice imeisha na ndo tunaanza. Naam, huyo ni MODDY BEE. Sasa MODDY BEE, jina MODDY BEE MIZIZI ndio la kwako ama kuna lile lingine sisi hatulijui na yule anayetizama The City Show?
Yeah, okay, kwa majina kamili naitwa Mohamed Abdalla. Mimi ni mzaliwa wa Likoni.
Naam.
Ya, ila Mohamed nimefupisha kama Modi.
Naam.
Then B ni B ya nyuki.
Yeah, yeah.
Ushaona ni B ya nyuki, na hilo jina lilikuja upande wa shule ile kwamba niko mkimya nini, nikiandika rem zangu mistari nini, ushaona, lakini ukinitendia ubaya lazima nikuoneshe kwamba mimi naweza, ushaona vitu kama vile.
Basi nilijua hiyo B ulikuwa una tabia za kwenda shule na nyuki. Naam, MODDY BEE amesomea wapi pengine amezaliwa wapi?
Ya, mimi ni mzaliwa wa Likoni, nimesomea Consolata Primary na nimemaliza Malindi.
Oh, then when did MODDY BEE MIZIZI alijua kuwa yupo na talent, anaweza kuimba, anaweza kuandika kitu kama hiyo? Ilianzaje?
Da, hiyo yani nilijishtukizia tu kwamba naweza fanya, na ni kitu ambacho nilijisikia kama faraja ukipata katika mwili wangu nikiwa class 5 hapo.
Yeah.
Nilikuwa natunga sana mashairi, sasa kuna hizo festival nini, kachoro dance hizo ndo nikajitia humo.
Yeah.
Huko kucheza cheza nikajipata tayari najua kuimba, najua kuandika vitu kama vile.
Yeah.
Nilikuwa nikiimba darasani hivyo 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 hivyo, ila kuna siku sasa ndo nikaja nikajijua kwamba naweza andika kitu mashabiki wakakikubali. Ni siku moja hiyo kulikuwa na tamasha tu ndani ya street yetu ujamaa, ndo nikafanya freestyle zangu pale nikapewa mazawadi.
Yeah.
So kwenda pale home nilikuwa nimewekewa tight sana upande wa sanaa, ushaona. Lakini hiyo siku nilipoenda na hizo zawadi ndo mzazi wangu ana akakubali kwamba niendelee na kuimba na masomo, ushaona.
Yeah. Yeah.
Ya, alafu sasa nikapata kujionesha sasa, nilivyofuata ile freedom kwa family, sasa nikaanza kujionesha kila mahali nikienda freestyle kwa wingi.
Yeah. And okay, for the first time sasa wakati ulikuwa sasa unaingia kwenye sanaa, unaingia kwenye mziki, family ilikuwa inasemaje?
Yeah, family kila mtu alikuwa anataka kusikia ngoma zangu na kila mtu alikuwa anataka kuniona nikifanya bora, ushaona. So studio zilikuwa kwa ni tabu, studio ilikuwa kwa studio mbili tu, Flash Records na BC Records, ushaona.
Yeah, yeah.
Sasa kuna siku hiyo mimi na mwanangu fulani anaitwa Lucky Jim kwako tunatembea tukiulizia hizo studio.
Yeah, yeah.
Tulivyofika pale, changamoto tulizozipata hatukuweza kurekodi mpaka tujaribiwe. Basi tuliekewa maiki nje, hatukuingizwa hata studio, tukaambiwa tuimbe nyimbo zetu zote. Sasa tulikuwa kwa pale tunaimba freestyle nini mpaka tukifanya hivi imefika saa 12 ndio jamaa huyo atuambia, bwana nyinyi mwaweza na nitawasaini katika hii studio. Tukajikuta yani fuli sana yani, tukawa na furaha sana.
Lakini hatukurekodi hiyo siku, tukapewa tena siku zingine za kwenda kurekodi.
Okay. And Moddy Bee, katika mitandao ya kijamii kuna wakati fulani nilikuona katika magazine fulani ambayo ilikuwa inahusisha, kulikuwa na wazungu, so walikuwa wanahusika kwenye hiyo magazine, na nikaona pia pale we ni mmoja wapo. Hiyo unaweza elezea nayo inakaje?
Ya, hiyo ni upande na bidii, ushaona, hiyo ni upande na bidii na hopes, kwa sababu vijana wengi yani katika sanaa ama katika jamii wamepotea sana, ushaona, watu wamekata tamaa, ushaelewa, watu wameingilia vitu ambavyo sivyo.
Naam.
So mimi kulingana na ile bidii yangu ya mziki na kuimba freestyle nini, nikapatana na hao wageni niliwapata through Facebook, ushaona, wakaanza kumind freestyle zangu. Sasa kuna madam mmoja anaitwa Carol akaniambia kwamba ana kitabu chake anataka kukianzisha ambacho kitakuwa Afrika nzima, kila nchi itakuwa, yeah.
Yeah.
So akaona tukikwa huko Amerika aje anitafute mimi, na nikafanya hiyo nini ya kitabu, interview hizo za kitabu, kwamba kuna historia yangu kama Moddy Bee inakuja katika hicho kitabu.
Okay. Okay, then unaweza nielezea ile feeling sasa, mtu anatoka all the way from America alafu anakuja Kenya Likoni, ujamaa kwa ajili ya Moddy Bee Mizizi. Hiyo nayo inakaje?
Kimimi yani najihisi faraja kwa sababu si kitu cha kwanza hicho, hiyo ni ya pili.
Yeah.
So naamini kwamba iko siku nitatoboa, kwa sababu ya kwanza ilikuwa kwa Mjamaika hivyo hivyo, hata nikafanya ngoma na huyo Mjamaika pia yeye alitoka kwao huko kuja nini Likoni, imagine kunitafuta mimi.
Naam. Yeah.
Sasa ni kitu ambacho ni faraja sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi njia anazonipa.
Naam, mpaka kufikia sasa hivi pengine kuna kitu gani ambacho Moddy Bee Mizizi anaweza jivunia kulingana na sanaa yake, uimbaji wake, anasema I'm proud of this kwa sababu ya kuimba, yani kitu gani anajivunia kwa sasa hivi?
Da, kiukweli yani najivunia vitu vingi. Mziki umenifanya nimejuana na watu wengi, mziki umenifanya mpaka nimejuana na wewe profesa, ushaona.
Naam.
Na mziki umenifanya kwamba najuana na watu nje za nchi, wasanii na watu tofauti, mafans wako tofauti tofauti nchi za nje, ushaona.
Okay, naam. Kuna issue fulani ambayo ma upcoming ama wale watu katika industry wanaamini kuwa mziki hauendi bila kiki. Like mtu ametoa video yake lakini hawezi release mpaka achukue attention na atafute kiki. Hiyo nayo unaiamini ama unaamini kazi ndio inaongea?
Mi naamini kwamba kazi inaongea, kwa sababu unaweza fanya kiki na isikupe manufaa yoyote, ushaona.
Yeah.
Na kwa sisi ambao ni upcoming hatufai hata kuanza na kiki, tuwafaa tu focus na kitu ambacho tunakifanya, ndio baadaye kitupe manufaa, kwa sababu unaweza fanya kiki, kiki ndio ikakuharibia ikakupoteza kabisa katika industry ya muziki.
Naam. Na pengine kuna mtu gani umewahi kufikiria sana pengine siku moja ufanye naye collabo, tukisema Mombasa, Kenya?
Mi kiukweli watu wengi ambao naongea nao, ushaona, kina Nazizi, ushaona. Juzi tena pia nimeongea na producer fulani kutoka Nairobi, kuna ngoma ananiconnectia naweza fanya na kina Kanibal, ushaona, kina Sharma, ushaona.
Oh, Kanibali ndo mimi kichwa kibovu.
Ndio, ushaona. Hiyo itatufanya tulete ukoo ndani ya Mombasa, ni tuonyeshe kwamba ni kitu kimoja, na pia ile ile heshima tuwaheshimu walioanzisha hii game Mombasa.
Naam, na pengine kwa tuseme kwa zaidi ya kama miaka 5 hivi, Moddy Bee tunamwangalia akiwa ni Moddy Bee wa aina gani?
Da, nitakuwa tofauti sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hii mziki wangu yani umeanza kuchezwa nje za nchi, ushaona.
Naam.
Sasa hiyo lazima ni ndo nazidi kuonesha bidii, kwa sababu kule nishaanza kupata ile marketing, ushaona. Kuna siri moja ambayo pia naweza waambia kwamba nategemea kufanya collabo yangu na Sizzla, ushaona. So natarajia ni hivi soon yani.
Naam, katika kila kitu mtu anachofanya, iwe ni kuuza mayai, kutengeza ice cream, iwe ni kuchonga vitanda, kuna changamoto pale ndani, kuna uzuri na kuna changamoto zake. So we ni changamoto gani ambazo umekuwa unakumbana nazo kama msanii?
Changamoto ni nyingi katika sanaa, ushaona. Ni bora ni ile tu wewe mwenyewe ujikubali. Kuna ile washikaji watakwambia uwezi, washikaji wengine watakwambia utulie, family vile vile, wengine watakwambia uache uangalie kitu chingine, lakini ukiangalia umetoka nacho mbali, lazima ukijue manufaa yake, ushaona.
Naam.
Ndio.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, si tutaenda mapumziko mafupi, lakini huu nakwambia ni Moddy Bee Mizizi, jamaa anaimba zaidi ya tukutane baadaye.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, tumerudi tena. Mimi nakukumbusha tu kama huja subscribe, we subscribe hapo, alafu weka notification on ili tukidondosha kichupa wewe unakuwa wa kwanza kukiona. Hivi sio vitu vya kuelezewa bwana, unanunua bando, unatulia mahali vizuri, unabarizi kama hapa Highway Cafe, unatulia unaangalia interview yako vizuri. Naam, MODDY BEE MIZIZI.
Yeah, man.
Kuna hivi hivi majuzi nikihesabu ni kama siku 3 ama 4, kuna huyu msanii ambaye amesainiwa 001 Music pale, anajulikana kama Happy C. Ameachia nyimbo yake kwa jina alikuwa aitwa Mariana. Na nakumbuka kwa nyakati za nyuma ni kama mwaka mmoja ama miezi kadhaa, pia ulikuwa na kibao pia kina jina Mariana.
Ndio.
Unaweza niambia hapo pakoje napo?
Ya Mariana ni mziki ambao niliufanya kabla APC achie wake, ushaona, na ukafanya vizuri, ambao nilifanya na Kelechi, ushaona, Kelechi Africana.
Naam. Yeah.
Ya sasa cha kushangaza juzi tu ndo nikiangalia katika mitandao naona mwanangu pia ameachilia, ushaona, ameachilia Mariana yake, ushaelewa. So nikashindwa kufanyaje, lakini sasa alikuwa kwa zote zote ni hisia za mziki, ila yani sijui pia nieleze vipi yani.
Yeah, okay. Na pengine ulipata muda ukaisikiza Mariana yake Happy C?
Na mle nilisikiza, lakini kusikiza kwako kwamba ni hisia ambazo zimetoka kule kule kwangu, ushaelewa, ni hisia ambazo zimetoka tu katika ule ule mziki wangu akafanya wake, yeah.
Naam. Na tuseme mpaka kufikia sasa nani anakuwa ni role model wako sana, unamwangalia siku moja umetamani kufanya kazi kama yeye?
Da, mi kiupande wa Kenya ni Redsan.
Yeah.
Redsan ndo mtu ambaye naugua, yeah, ndo naugua nifanye naye mziki.
Redsan mama ko yeah. Naam.
Yeah, man.
Na kando na uimbaji, kuna side hustle nyingine ambayo MODDY BEE MIZIZI anafanya?
Yeah, mi ni mfanyi biashara kwamba niko na duka langu la nguo.
Naam.
Yeah, pale pia umeona viatu, ushaona, zote mi ndo namiliki hivyo hivyo mdogo mdogo, na naamini iko siku nitapanda zaidi.
Naam. Naam. Na mpenzi mtazamaji wa The City Show, tunakurahisishia wewe, hauna haja kuvuka hapa uende mjini hata ukatafute viatu, utafute nguo. Kuna MODDY BEE MIZIZI, yeye ni mfanyabiashara na ana biashara zake kama mtu fulani hapa mjini, ni mtu ambaye amejichanganya changanya. Okay, katika mitandao yako ya kijamii, labda watu wakitaka kufanya mazungumzo ya biashara, wanataka kufanya biashara na wewe, tunakupataje?
Mi kote kote utanipata kama MODDY BEE MIZIZI, YouTube MODDY BEE MIZIZI, Instagram MODDY BEE MIZIZI, Twitter MODDY BEE MIZIZI, Spotify MODDY BEE MIZIZI, Boomplay MODDY BEE MIZIZI. Yaani kote MODDY BEE MIZIZI.
Na mpaka Bluetooth unampata kama MODDY BEE MIZIZI. Na pengine kuna utaratibu wowote ambao tutahitaji kufata ili tukufikie wewe kibiashara?
Yeah, man. Na hamna, mimi ni mtu ambaye muda wote ukijisikia kuniona mimi niko free, ushaona. Na pia kwa mashabiki zangu kuna EP ambayo inakuja inaitwa Smile, ambayo ina nyimbo 4 ndani kutayarisha albamu yangu. Kwa hivyo nawaomba muzidi kusubscribe katika channel yangu mupate mziki mnene.
Naam, naam. Na mpenzi mtazamaji anakwambia mwende msubscribe kwenye channel yake ya YouTube, ila akidondosha zile kazi mnakuwa nyinyi hampati fursa ya kupitwa na zile kazi, mtafurahikia moja kwa moja. Pengine MODDY BEE imefikia hatua labda mpaka hii leo tumefikia hapa, kuna muda maybe nyakati za nyuma umewahi kukata tamaa?
Da, sijaikata tamaa kabisa mimi. Yaani na focus hivyo hivyo, yani bado nina ile morali, ushaona. Nishaambiwa mambo mengi nini, bifu za pale na hapa, ushaona, lakini sijaikata tamaa.
Naam, kuna yule mtazamaji ambaye anaangalia The City Show, alafu labda naye anatamani siku moja awe msanii, siku moja aimbe, siku moja awe kama MODDY BEE MIZIZI, lakini hajui anaanzaje. Wewe unamshauri nini?
Mimi namshauri kwamba a focus na aamini kile kitu ambacho anakifanya kitakuja mlipa, si leo si kesho, lakini iko siku kitakuja mlipa, ushaona, kwa sababu Mungu ndo anayepanga, ushaelewa.
Naam.
Unachokiomba ndo Mungu anakupa siku zote.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, huyo ni MODDY BEE MIZIZI, na ukitaka kumpata zaidi ingia katika YouTube yake, na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya DEKA MOTION PICTURES. Mimi niite Professor Siwa aka Bwana Kaisha. Waswahili wanakuambia kizuri kina mwenyewe na kibaya pia kina wenyewe.